Na hapa tupo kwenye VAR, ni kipi ambacho inazungumza gerezani? Wao wameishuhudia jana mbungi kandanda nusu fainali ya hadhi baina ya Ihefu Football Club na Young Africans Sports Club. Ilichezewa pale Sheikh Amri Abeid Kaluta na Young Africans katika zile 120 wanafanikiwa kutinga hatua ya fainali, hivyo wanakwenda kukutana na Azam Football Club. Wao wanazungumza nini kuhusiana na mchezo wa hapo jana? Lakini tunaitazama Simba Sports katika zile mbio za kuiwania nafasi ya pili. Yeye Ahmed Ali ambaye ni semaji la Simba Sports, upendelea kujiita kama semaji la CAF, anakuambia ni sehemu ambao wanakwenda kuangukia, si wanaitafuta. Itakuwa vipi ikiwa uwanja wanaotumia ni Azam Complex, nyumbani kwa Azam Football Club ambao wao vivyo hivyo wanaitaka nafasi ya pili kama ambavyo Simba Sports anaitaka. Karibu hapa yupo ndugu yangu Shabani, yupo Hamis pamoja na Emmanuel, wote hawa tupo nao kuzungumza kile ambacho kimejiri hapo jana. Ite VAR, mengi yanasikika sasa hivi kwa sababu zimebakia mechi tatu tu kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara 23-24, ambao kwa hivi sasa tunazungumza nyingi tetesi zinazohusiana na vilabu 16 vinavyounda ligi kuu soka Tanzania bara. Kuna wale ambao wapo chini huku wanaomba Mwenyezi Mungu kuepuka dhahma ya kushuka daraja, lakini kuna wale ambao tayari tushafahamu kuwa msimu ujao 24-25 watakuwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Jafet wa Mipango na nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. E bana, huhali gani?
Salama kabisa, za kwako?
Uko vizuri?
Niko njema kabisa.
Emmanuel.
Naam.
E bana, upande gani upo?
Mnyama kabisa yani.
We mnyama. Mnyama.
Aswa.
E bana, hatari. Ndugu yangu, habari za asubuhi Hamisi.
Namshukuru Mungu tumeamka salama, afya tele, maisha yanaendelea.
Wanakuambia wana Yanga wana furaha mpaka nywele zinarudi nyuma.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
E bana, habari za asubuhi.
E bana, fresh.
Nyanyua kichwa kidogo, mbona kama unaona haya mambo yanakwenda vipi?
Siwezi kuona haya cha kwanza, afu niko vizuri na mambo yanaenda fresh tu.
E bana, ndo Shabani mwenyewe.
Ndo mimi Simba mnyama kindakindaki.
Mnyama. Mnyama.
Uniambii chochote na nitakufa nayo.
E bana, sikwambii chochote ila nakwambia kuwa Young Africans hivi sasa wako fainali ya CRDB Federation Cup. Ulishuhudia mbungi jana?
Nimeiona vizuri, wamecheza fresh, wameperform vizuri tu. Paliposhindikana wameshindikana na wameshinda, basi ushindi ni wao.
Ihefu uliwatazama vipi?
Ihefu wamecheza vizuri jana, wamecheza vizuri, walikuwa wameikania mechi washinde na wao ili wapate nafasi nzuri. Imeshindikana kwao, imewezekana kwa Yanga, ndo mpira ulivyo.
Jana yale mambo ya bamkubwa na bamdogo kidogo yalikuwa pembeni.
Aise, jana ilikuwa bonge la batu na mimi nadhani kwamba fainali ilikuwa jana. Hiyo iliyobakia hiyo sisi tunaenda kumaliza shughuli tu. Lakini fainali yenyewe ilikuwa ni jana. Sababu mwenyewe umeona. Umeona? Jasho na damu. Kilichotusaidia sisi kwamba uwezo tu wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa performance ya timu jana tulizidiwa kiukweli, tuzungumze. Lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio umetusaidia sisi jana kupata yale matokeo.
Anakiri kuwa jana walizidiwa, Ihefu walijipanga vizuri, Mecky Maxime alipanga vizuri kikosi chake, mbinu akaziweka vizuri kukabiliana na Miguel Gamondi. Wewe ulitazama vipi mchezo wa jana?
Mchezo ulikuwa mtamu. Alafu ulikuwa mzuri vibaya mno. Yaani sikutegemea kama Ihefu wangekaza kama vile. Yaani ule ushangazi, yaani tuseme ubinamu ulitoka kidogo. Walikuwa wakatili kidogo. Sema tu mtu mzima, mtu mzima tu. Katumia ukongwe, katumia utu uzima.
Ametumia utu uzima wake.
Lakini jana kashikwa hapa.
Alikuwa anapumlia kohoni.
Anapumulia gesi kabisa.
E bana we. Jana hiyo kwa moto
Ila finali huko naona kabisa anaenda kudondoka vibaya kabisa.
mbele ya Azam. Ndugu yako Hamisi anakwambia fainali ilikuwa jana, hii iliyobaki wanakwenda kumaliza tu ili wakabidhiwe kombe.
Anatapatapa tu. Finali anaenda kuangukia poa.
Hamisi ni mfamaji,
Anatapatapa tu, ndio kuiva kwa marage huko.
lazima yalukeluke.
Ya luke luke baadaye ataiva rojo.
E bwana we Hamisi, kama unajifariji mara ya mwisho wa Azam ligi kuu soka Tanzania bara walifanikiwa bana kukufunga na wao wakajiita Chamazi Sundowns na wanakutamani pia kwenye hii fainali.
Nadhani unaweza ukawa ni mchezo rahisi kama mnavyozungumza kuwa mechi ya fainali ilikuwa jana, na kwa mujibu wa maelezo ya afisa habari wa klabu ya Young Africans, naye pia alizungumza hilo kuwa fainali ilikuwa ni jana, kwa maana ya mchezo wa Ihefu dhidi ya Young Africans.
Wale Azamu sisi walifanikiwa kutufunga kwenye ligi kwa sababu akili zetu zote zilikuwa Mamelodi. Umeelewa eh? Wachezaji, benchi la ufundi, fikra zote zilikuwa ile game. Na wale waliingia uwanjani kwa kujua kabisa kwamba hawa sisi tukienda kuwachezea ile nginja nginja hawatacheza mpira kwa sababu akili zao ziko kule. Ndio maana walipata yale matokeo. Lakini hatua inayokuja hatuwezi kumwacha salama. Kama mama yao tuliweza kumtengeneza kisawasawa, tumshinde yule mtoto mdogo yule, sisi hatuwezi. Hiyo siku ndio utahakikisha kwamba sisi ni watu wa aina gani katika msimu huu. Lakini ile game wao walipata hayo matokeo kwa sababu sisi hatukuwa kwenye sehemu ya kwamba kuwafikiria wao. Tulikuwa tunajua kwamba mbele tuna nini tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo wewe tulia, wakati ufike. Alafu hawa leo wanaotapatapa, naambia mimi natapatapa wakati yeye ndo anapatapa, anapatapa. Mpaka hivi leo tunavyozungumzia Mgunda anasema na yeye anataka mkataba mezani. Hii biashara ya Deiwaka kila siku amechoka.
Hivi amezungumza?
Amezungumza Mgunda, amechoka Deiwaka kila siku anafanya kama dereva boda boda. Umeelewa bwana?
Bana, kumbe kazungumza.
Aha. Wewe wakija wale marubino, karatasi mezani, chua chocho wanachukua chao, wakiona mitimu yenyewe haieleweki, wachezaji hamna kitu, anaondoka zake ashachukua chake huyo. Yeye Mgunda kila siku Deiwaka. Deiwaka anasema sasa niwekeni karatasi mezani kama nina muhimu.
Anataka mkataba.
Anataka mkataba naye Mgunda.
Kwa mujibu wa maelezo ya Hamis, kuwa anataka mkataba.
Ehe. Sasa hao ndio wanakuja.
Au mlizungumza wenyewe kwa simu?
Sisi watu wa ndani tunajua. Tunajua taarifa zinaanza kutufikia, zinaanza kutufikia sisi, alafu ndio wanakuja hawa madunduka wadogo wadogo wanakuja kupata hizo taarifa.
Imepenyezewa hizo.
Wewe Feruzi mwenyewe anajua, nilimpigia simu nilimpa hizo taarifa.
Bana, Guardiola mnene pale Dodoma alifanikiwa kuchukua alama tatu. Anarejea sasa nyumbani. Mechi zote tatu zilizobakia, uwanja utakaotumika ni Chamazi Complex. Namna unavyoitazama nafasi ya pili kwa Simba Sports pamoja na Azam ambaye hivi sasa ndio yupo katika nafasi hiyo, matumaini yapo au 50-50, usubiri kuona pindi mechi tatu zitakapomalizika lipi litakuwa limejili ndani ya Simba Sports.
Hakuna cha mechi tatu, hakuna cha mechi tatu zimalizike, ni matumaini hapo tena makubwa tu na ni mazuri. Alafu tunataka tujue kitu kimoja. Siku zote mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu. Hata afanye nini, hata avae suruali, avae bukta, jina la kike litakuwa liko pale pale. Kwa hiyo sisi nafasi yetu ya pili iko pale pale, wala hatuna shida na hiyo. Sisi nafasi ya kwanza tushapoteza, hatuna tatizo, lakini nafasi ya pili iko pale pale. Tuna uhakika Azamu atapoteza na sisi mechi zote tatu tutashinda.
Sasa unazungumzia mwanamke atabaki kuwa mwanamke, Simba Sports ndo mwanamke au sijaelewa hapo?
Hapana, Simba sio mwanamke.
Au hiyo imekaa vipi?
Na ya yes, vizuri.
Tuweke vizuri.
Umeuliza swali zuri. Nimesema hivi mwanamke atabaki kuwa mwanamke.
Mwanamke.
Ninamaanisha kwamba Yanga atabaki kuwa mwanamke tu siku zote. Kwa hiyo yeye hata avae suruali afanye nini, ina jinsia nzuri tu, afu ni mzuri tu, kwa sababu siku zote wanaopaka rangi, tujiulize maswali sisi wote hapa.
Kumbe Yanga ina jinsia. Okay.
Wanaopaka rangi, mwenye sifa ya kupaka rangi kichwani ni nani? Mwenye sifa ya kujilemba ili aonekane na aitwe ni nani? Hiyo sifa nayo ni mwanamke. Na hiyo sifa watu wanaume ndio kama kuichukua ili na wao waitwe wanawake. Kwa hiyo sifa nao Yanga, na Yanga ndio mwenye sifa hiyo. Tukiangalia performance ya kupaka nywele rangi ni Yanga.
Bana, turudi kwako. Nije hapa kwa Hamis, shabiki wa Young Africans, kabla ya kumalizia kwako. Hamis, yapo ambayo yanasikika sasa hivi kwa upande wa Young Africans kama yale ambayo yalisikika kwa upande wa Simba na Kibu D. Sasa hivi anayezungumzwa ni Stephane Ki Azizi. Makubaliano ya pande zote mbili bado hayajafikiwa mpaka hivi sasa. Imefikia sehemu inampa nguvu Mr. Ahmed Ali kuzungumza kuwa yule watamchukua free agent, yani kwao inakuwa ni kama vile kumsukuma mrevi hivi kusogea pale Simba Sports. Wanasema pale kuna malisho mazuri zaidi kuliko Young Africans.
Acha nianze kwa kucheka kwanza. Wewe kama leo unachemka, unahangaika na Kibu Dennis, utamweza Aziz Ki? Kibu anawasumbua mpaka leo wanatembea na makaratasi, hela hawana. Bosi wao amewazimia simu.
Try again anapita kuchangisha huko mitaani silisili ili wakamalizana kwanza na Kibu Dennis. Leo uje furahi.
Wameshaanza kuchangisha huko.
Oho, leo uje uhangaike ujifanye kwamba unataka uchukue Aziz Ki.
Asubuhi ulikunywa kahawa kabla ya kuzungumza au?
Azizi mwenyewe kakwambia ana deni na Yanga. Bado hajalilipa. Wewe leo unapita. Hiyo ni mbinu za pita kuwashawishi angalau mechi tatu zilizobakia kwamba wapate angalau hata mashabiki wawili watatu kwa kuwafariji kwa maneno hayo. Lakini uwezo wa kumsajili Azizi hawana. Kama walimshinda mwanzo watamweza leo. Umeelewa bwana? Alafu pili nataka nimjibu huyu.
Unataka umjibu?
Maneno yake aliyozungumza kuambia Yanga ni mwanamke. Bwana we. Adamu na Hawa, nani alianza kuzaliwa?
Adam.
Adamu. Sasa tuzungumze, aliumbwa, Mwenyezi Mungu atanisamehe hapo.
Alafu hakuzaliwa, aliumbwa bwana.
Sasa turudi. Yanga na Simba, nani alianza?
Young Africans.
Yanga ndo alianza. Kwa hiyo Yanga ni Adamu, Hawa ni nani? Sasa tumsamehe kwa sababu hali ya hewa hii, madishi ya Azam TV.
Sasa Simba anaitwa Simba sio Hawa.
Ha?
Simba anaitwa Simba, Hawa anakujaje?
Majibu umeshayapata. Hao wanatakiwa kuwasamehe. Ni madishi yani niliyokaa nayo hapa. Ukiona mawingu kidogo chenga lazima ziwepo. Kwa hiyo kilichozungumzwa hapa hizi ni chenga. Madishi yashaanza kuyumba haya. Umeelewa? Kwa hiyo tuwasamehe tu, kikue turudi kwenye mpira. Umeelewa bwana? Swala la Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi hawahangaiki na mchezaji, mchezaji ndo anahangaika na Yanga.
Eh bana.
Huo ni ukweli. Umeelewa? Kama leo Mazembe amekuja hapa ina maana kwamba sasa washajua kwamba hii timu ni aina gani. Kwa hiyo Yanga sasa hivi mchezaji akimaliza mkataba wala hatumii nguvu kubwa. Yeye mwenyewe ndio anakuja kila siku, bana vipi engineer? Vipi engineer? Unaambiwa tulia. Tunamalizana kwanza na watu huko duniani alafu utakuja kumaliziwa wewe. Kwa hiyo swala la Aziz Ki limeisha hilo.
Eh bana. Semaji yeye hupenda kujiita mwenyekiti wa wasemaji kwa sababu kuna semaji la kafu na kuna mwenyekiti wa wasemaji. Alitoa darasa kidogo katika kile ambacho TP walikuja kukifuata Young Africans, na akadai kama nyie mnaogopa kwenda kujifunza pale, basi muwaagize wazazi wenu waende wakapate darasa ili waje wawaelekeze, kwa sababu mnawaheshimu, mtawasikiliza. Lipo ambalo unaliona kuwa kwa msimu huu utani utabaki kuwa utani?
Katika hilo mimi utani kidogo na kambali kidogo hapo. Japo sio kwa 100%. Wenzetu kidogo wamejaribu kubadilika. Sisi viongozi wetu wamebaki kule kule kwenye tatizo. Kulitatua bado hawataki. Sawa bwana. Kujifunza japo wao walitusoma sisi. Wanakwama wapi? Sawa, baadaye wakajirekebisha, wapo vile walivyo. Na sisi si vibaya kwamba tukijirekebisha. Sawa bwana. Unajua tatizo la Simba sio niseme udalali umezidi sana, kwa sababu kama kazi nafanya mimi na jasho langu nataka ule wewe, sitofanya kazi vizuri.
Sahihi.
Sawa? Cha kwangu kwanza uniachie mwenyewe.
Ubaki nacho.
Nibaki nacho mwenyewe. Niulize kwenye kazi yako. Vipi bwana, kazi yangu unafanya? Mbona sioni kazi unayoifanya na chako mimi nakupa? Viongozi wa Simba nataka wawe hivyo. Wawape wachezaji wao kile kinachotakiwa. Kipindi cha Babla hata kama watu wanaenda kucheza watakachoahidiwa wanakipata.
Wanakipata.
Lakini waliobaki hao huu ni mwingi. Wanapiga winga sana.
Hivi
Aswa wanagonga nyingi mno.
Zinaitwa change quota. Yaani wanazichange
Winga nyingi mno. Umeelewa? Sasa wapunguze basi. Waangalie kwamba ni binadamu, kwamba hizi ahadi tunazoahidi wana familia zao. Unajua ukimwahidi mtu kitu anakitegemea hicho. Ukimpiga changa kesho hafanyi kazi vizuri. Kwa warudi kwenye uhalisia kwamba wachezaji wapewe stake zao zinazotakiwa. Sawa na vile vile wenzetu wamebadilika. Viongozi wao wanafuata mchezaji huko moja kwa moja bila kupita shortcut. Ujanja ujanja hakuna sasa hivi. Mchezaji mzuri lazima mfuate mwenyewe. Sawa bwana.
mka negotiate wenyewe.
Iye muongee vizuri. Unapoleta kitu unaleta kitu kweli. Lakini kwa Simba yetu sasa hivi inapasua kichwa kidogo.
Pressure panda, pressure shuka.
Wanatamba sasa hivi, acha watambe.
Na wanatamba kwa mengi.
Wanatamba kwa mengi, wamepata mengi. Kufika fainali sio jambo dogo. Kufika robo fainali sio jambo dogo. Sawa eh? Japo wanatucheka tu kufika si robo fainali kila mwaka. Na wao wamefika hapo wanashangilia. Tunashangilia wote.
E bana, neno moja kwa kutunza muda, una sekunde 30. Unawaambia nini wanagerezani, lakini lipi unalo la kuambia mashabiki wa Young Africans?
Bwana, la kwanza napenda kuwapongeza wanagerezani kwa ushirikiano tuliouanzisha. Sasa hivi kuna hamasisha hata kama mtu siku ambazo unakuwa mapumziko nyumbani unatamani kufika gerezani kwa namna hii tulivyojitengeneza. Kwa hiyo ni pongezi kubwa. Napenda kumpongeza mwenyekiti wangu na katibu wake. Waendeleze hivi sasa hivi. Ile olela olela sasa hivi ishapotea hapa. Kwamba ukija unakuja na confidence ya kutosha kwamba kujua kwamba hii sehemu sio sehemu ya kitoto tena. Aha. Na la mwisho na kusema napenda kuwafikishia ujumbe watani zangu. Wanachotakiwa zaidi ni kupaza sauti kwa viongozi wao. Nimemsikia Zungu juzi pale bungeni aliongea kwa uchungu sana. Akiwa anawaambia viongozi wa Simba jitafakari na pia waondoe makando kando, waungane. Ile ikifika wakati kwamba unamwona mtu mzima anazungumza kwa kilio, ujue kweli kuna jambo. Kwa hiyo cha msingi hata waliokuwepo nje kama wanapopata fursa kama hizi za kuzungumza, wapaze sauti. Ina maana hizi sauti zinasikika huko kwamba wale watajitafakari mara mbili kwamba ni kweli watu wanaumia. Umeona bwana? Kwa hiyo cha msingi nawaambia ndugu zangu waendelee kupaza sauti. Hii nafasi ya media asilimia kubwa itakiwa wapate watu wa Simba ili wapaze sauti zao. Sisi tuna furaha sasa hivi tunazungumza tu kwamba hivyo tunaendelea kuwatambia wao, lakini zaidi hizi media kwamba watu wa Simba ndio nafasi kubwa waitumie kupaza sauti ili wafikishe ujumbe, kwa sababu mpira sasa hivi hauhitaji makando kando, unatakiwa unyooke.
E bana, VAR za hapa gerezani asubuhi ya hii leo imekubali bana, jana imeshuhudia hadhi ya viwango vya nusu fainali CRDB Federation Cup.